Alitamka ndio akafa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ukamuona huyo ametamka hivi, basi ujue ndio ile dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sio lazima mpaka useme huyu jamaa alikuwa mlevi aende tu motoni. Pepo hatuingii kwa matendo yetu kaka. Mungu anamuingiza peponi amtakaye kwa huruma wake. Wa mwisho. Naam. Mbona mmekuwa wengi? Tuchukue wawili alafu basi. Maana muda unakwenda.
Kwa hadithi ambayo Imam Shafi'i aliandika swali hapo kwamba analaaniwa mwanamke
Naam, mwenye kuunga.
kwa mfano kwa yule ambaye ataona nywele bandia, kwa mfano meshi kama kwa yule ambaye atasuka nywele zake kwa
Naam. Naam, kuna ikhtilafu kwa wanachuoni. Iko ikhtilafu kwa wanachuoni. Naam, kwa sababu kila kilichokatazwa na sheria ya dini ima kiliharamishwa ima kilikatazwa, kuna kitu wanaitaga illatu tahrim, sababu iliyopelekea kikatazwa. Ipo sababu. Ni kwa kuwa kwenye hadithi tunapotoa mara nyingi watu waelezi ile sababu, ila waliosoma wote wanaelewa kwa nini meshi ikawa haramu. Mathalan, ni mfano natoa, kwa nini meshi ikawa haramu? Kwa sababu mwanamke anaposuka meshi, waulize dada zenu, wake zenu, waambie, hata akikoga nywele ya ziroani, yale maji huwa yanapita tu, yanateleza na kwenda, haziroani. Kwa hiyo anakapotaka kujitoharisha, ima janaba ima hedhi, ni kwamba maji hayafiki kwenye nini? Kwenye nywele. Kwa hiyo atakuwa ni mchafu tu, na akishakuwa ni mchafu ibada zake zinakuwa aje? Ndio maana ikawa haramu. Sasa kwenye uzi pakaja ikhtilafu. Baadhi wakasema uzi mwanamke hata akisuka uzi, maana sababu anasukaga uzi, kwamba akikoga hata asubuhi huwa hata vinakawia kukauka. Wanadai hivyo kwamba uzi wao huwa wanafanya nini? Unanyonya yale maji na huwa yanaingia. Kama ni ukweli hayo maneno yao, inakuwa inajuzu, lakini kwa sharti zionwe na nani? Na mme wake, sio kwa kufanya hivyo alafu wapite barabarani, la yajuzu. Lakini kama itakuwa na zenyewe pia ni hayaingii, tunabakilia kule kule, kwa sababu ndio miongoni mwa sababu iliyopelekea hiyo ni haramu. Hata produit ndo nini? Tuende Kiswahili, tunachanga maji. Ataweka mafuta ya kuzirefusha. Umenielewa? Maana wanaofuata hivi sio tu watu wa Burundi, hata watu wa nje wanafuata. Kwa kusema produit hawaelewi. Lakini wa nyumbani tunaita produit. Yaani wanaenda kwenye masaluni ya kike, kuna vitu wanawapaka paka nywele, wanaingia kwenye kaske, si ndio hivyo? Unakutana alikuwa na nywele kama zako, lakini baada ya kutoka zile nywele zinakuwa ndefu. Ndio hiyo, maana yake ni mafuta fulani ya kurefusha zile nywele. Je, vipi? Ni haramu ni halali? Kaulu raje ni kwamba zile nywele, zile produce za nywele inajuzu. Kwa nini inajuzu? Kwa sababu ile haibadilishi nywele, kwa ushahidi kwamba huwa zile nywele zina wakati wake, zinarudia kwenye asili. Ulishaoa? Basi umuulize mke wako, atakwambia. Huwa wanajua wao. Anakwambia produit yangu imeisha. Huwa wanasema produit yangu nywele imeisha. Huwa inarudia kwenye asili. Kilichokatazwa ni kile kugeuza maumbile. Yaani kuna wengine wanafanya zinabadilika kabisa completement. Hiyo ndo haram, la yajuz. Jua kwa umepinga maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye hilo ndo panaingia pia hata mafuta. Naam. Muislamu kaua. Karogwa. Naam. Naam. Amtibu. Naam. Mkiswahili chetu tunasema rumenyi, mfumu, mpiga ramli. Na yeye amekwenda anajua huyu anapiga ramli. Si ndio hivyo? Tuchukulie kwanza moja moja. Kama ameenda anajua haram, la yajuz. Mtume Muhammad anasema man ata arafan au kahinan lam tuqbal lahu salatun 40 yawma. Yoyote atakayeenda kwa mpiga ramli, kwenda tu kule, kwenda tu sawa vile vile amekwambia uvikubali au usivikubali, kwenda kwako siku 40 sala ipokelewe. Hadithi ya pili Mtume anasema man ata arafan au kahinan fasaalahu fasaddaqahu Faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atakaenda kumpiga ramli akaulizia, niangalilie mambo yaendeki, inawezekana nimerogwa, na yule akatoa majibu, na huyu mgonjwa akasadikisha akasema ni kweli, ndio maana nasikiaga hivi, huyo anakuwa amekufuru, ametoka ndani ya Uislamu. Ndio maana kwa njia zote haijuzu kwenda kwa huyo, nenda kwa mganga, hata kama atakuwa ni mganga anatumia mitishamba, lakini sio mpiga ramli. Maana wapo wanaotibu kwa mitishamba, lakini sio wapiga ramli. Barahari bakoresha miti y'ikirundi mugabo atari abarumenyi, au wapo wakiwemo hata mama zetu, bibi zetu, walikuwa wanawainika nyote mko wadogo, walikuwa wanatia mifuke, ni dawa za kawaida zimethibiti, wale sawa. Lakini leo kwanza kuletea umerogwa, wakati mwingine ni kitimba, Wakati mwingine ndio hivyo tena nkulamba na mkono, sijui ulimi zao zinakuwaje. Inabidi watu tutizame vizuri, ili na mashehe watizamie, watoe hukumu inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al ula min al janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.